Kwa mtu ambaye afahamu hizi rasta zako zina muda gani?
Bwana, hizi rasta zangu zina muda, sababu mara ya mwisho nilikata rasta 2011. Then 2011 nikaanza tena, ulikuwa msiba mamangu. Kwa hiyo then baada hapo nikaanza tena kufuga, zikaanza tena kukua mdogo mdogo mpaka 2013, 12, 13 na kuendelea mpaka sasa hivi ziko hizi. Kwa hiyo zina muda zaidi ya miaka 8 9 hivi.
Inaweza kufika 10 toka 2011.
Yeah, 8.
Tuko 2020. Okay, kama miaka 8 na kitu. Fine. M to the P, jina lenyewe la M to the P lilikuja kujaje?
Yeah, of course jina la M to the P, yani kwanza kifupi ni kifupi cha jina langu. Mimi jina langu halisi naitwa Mgaza Pembe. Kwa hiyo ikaja M ikaja kama Mgaza, Pembe ikaja kama P, kwa hiyo M to the P. Lakini alionipa hilo jina alikuwa na mshikaji wangu mmoja mkubwa sana alikuwa anaitwa Sebastian Maganga. Umeona kipindi hicho long time ago tulikuwa tunapenda sana kusikiza vipindi vyake vya Dewaka, sijui nini huko kwa Radio Uhuru wapi huko unajua. Kwa hiyo nikikutana naye mimi nilikuwa mpenzi sana vipindi vya kipindi hicho, sio sana kwenye muziki, yani napenda kusikiliza muziki ambao watu wanafanya. Lakini nilikuwa napenda kusikiliza sana radio. Unaona, kwa hiyo akaga mshikaji wangu, kwa hiyo akaniambia, we M to the wherever bwana, we M to the wherever ndio jina lako bwana, we nini unajitaje Mgaza wewe? Hakuna kujiita Mgaza bwana, Mgaza Pembe nini? We M to the wherever wewe au M to the P. Chagua moja. Nikamwambia basi bwana nijiite M to the P.
Kwa hapo ndipo lilipoanza.
Ndio ilipoanza M to the P.
Kwa halina maana yoyote ukisema labda ufuatilie kimaana.
Halina maana yote, ni jina halisi tu langu la Mgaza Pembe ndio M to the P. Okay.
Sawa, project za mwaka 2020 usimwambie mtu imetoka. So far mpaka sasa inaendaje?
Yeah, so sasa inaenda vizuri. So yani inaenda vizuri kwamba naona kabisa watu wanaipokea mtaani, watu wanaijua. Usimwambie mtu, hata ukipita mtaani, wewe mzee usimwambie mtu, niambie mzee baba, unajua zile kwamba watu jambo limewafikia. Unajua kwamba watu wanasubiria video, tunadhani ndio kilichokuwa kikubwa, ila project nadhani imefika mtaani, imefika audio watu wanayo, mimi najua wanayo na watu wanaisikiliza. Yeah.
Project ya video imekuwaje? Tayari umeshaingia location kwa ajili ya kushoot au kuna maandalizi tu yanaendelea?
Yeah, nadhani kwa ni maandalizi ambayo yanaendelea, lakini nadhani video soon nadhani itakuwa tayari kwa sababu kila kitu kiko sawa. Nadhani kila kitu kiko sawa, ni vitu vichache tu ambavyo mwenyewe pia matatizo hapa na hapa kwa muhimu, nadhani ndio vitu ambavyo vimenisogeza sogeza nyuma kidogo, lakini nadhani sasa hivi nimekaa sawa, vitu vyote vitaenda kwa hewa. Yeah.
Okay, kuna kipindi tuliona kwenye video uko vizuri sana kwenye mpira wa miguu. Position yako kwenye mpira ikoje?
Watu wengi sana wanapenda kuulizaga position yangu kwenye mpira, watu wakiona hata post zangu za mpira. Mimi unajua toka long time ago kabla ya muziki nilikuwa napenda sana football. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa kabla ya muziki nilikuwa fundi sana wa mpira. Unajua kwamba ndoto zangu zilikuwa labda sio za kina Samatta za kufika, ila mimi nilikuwa nianze kabla ya kina Samatta. Unajua kwa ndoto zangu zilikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku nikaja kupataga matatizo ya kuvunjika mkono. Nilivunjikaga huu mkono hapa unauona. Yeah, nikaukatika kabisa huu mkono uwanjani. Nilikuwa nacheza mechi ukakatika huku huku, kwa hiyo nikapata sana gharama. Afu nilikuwa nacheza mechi ya maharage. Je, mechi za maharage zinaitwa Ndondo Cup hizi. Kwa hiyo unaweza ukavunjika afu huduma tena hakuna. Kwa hiyo huduma ikarudi tena kwenye familia. Kwa hiyo baada ya kurudi kwenye familia nikaanza kutibia huu mkono hospitali ama hospitali hospitali hospitali, mwisho wa siku nikabebwa na mkono umeshindikana kuunga, inabidi ukatwe. Umeona? Kwa hiyo mimi nikikatwa mkono nakuwa kipisi. Umeona? Lakini sasa kutokana na mapenzi ya watu kipindi hicho nilikuwa fundi sana wa mpira, afu nilikuwa na mapenzi pia kwenye mpira. Unajua mablaza wanapenda kuja kuniangalia mimi nikicheza mpira. Kwa hiyo kuna blaza mmoja alikuwa anaitwa Kiobia. Unaona blaza Kiobia akaja, aliposikia alikuwa mkurugenzi wa darasa. Aliposikia mimi nataka nikate mkono, akaambia da, yule mshikaji wako unampenda yule dogo anaocheza sana mpira yule Mgaza yule. Anatakiwa akate mkono, hakuweza kukubali, ndo akaja akabidi aje paka hospitali kwa Dr. Baki pale. Alipokuja kwa Dr. Baki kipindi hicho mimi naishi Kibaha na mzee. Kwa hiyo kuja kwa Dr. Baki akamwambia bwana, udogo anatakiwa akatwe mkono. Akamwambia mimi siwezi kukubali udogo akatwe mkono kwa sababu mimi katika madogo ambao nawakubali wenye talent ya kucheza soka vizuri, mimi dogo namkubali, ila mimi nitagharamia gharama zake za kuweza udogo hawezi kupona. Ndio nikatolewa kwa Dr. Baki nikapelekwa Moi kitengo cha mifupa, nikafanya operation mpaka leo nauona mkono uko hivi. Kwa hiyo ndoto zangu za mpira zilikuja kukatishwa na familia yangu, kwa sababu baada ya bili kuja ile bili, baada ya matibabu yote ilikuja bili kama milioni 28 hivi. Umeona? Milioni 28. Sasa familia ikasema sasa sisi tungepata wapi milioni 28? Kwa sababu milioni 28 kipindi kile unaweza kujenga hata nyumba mbili.
Umeona? Kwa hiyo akasema si bwana, hatutaki kuona tena ukiona unacheza mpira. Umeona? Kwa hiyo mzee wangu mwenyewe alikuwa kocha wa mpira. Unajua ndio maana mimi nikawa fundi wa mpira kutoka na formula ya mpira ilianza kutoka kwa mzee wangu. Kwa hiyo mzee wangu mwenyewe akasema mimi sitaki tena nikuone, fanya vitu vingine. Umeona? Ndio mambo ya muziki tena yakafuata.
Kwa inawezekana hiyo ndio ilikuwa sababu sasa ya wewe kuingia kwenye muziki.
Ya, hiyo ndio kwa sababu ya kuingia mimi kwenye muziki.
Wakati familia inakwambia bwana achana, kwa sababu uliona kabisa inawezekana wakapata hasara zaidi kwenye matibabu na nini, binafsi yako ulipokeaje? Yaani uliridhia na kusema okay fine niache, au kimya kimya ulikuwa unaibia bado unaendelea kudili na masuala ya mpira?
Yaani kukubali kuacha ilikuwa ni ngumu, kwa sababu kukubali kuacha kwa sababu ilikuwa mpira upo kwenye damu tayari, unajua, afu ndio tayari nishaanza kucheza vilabu vikubwa, kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kucheza vilabu vya daraja ya pili. Umeona, ligi daraja ya kwanza nishaanza kucheza. Kwa hiyo unaona nilikuwa tayari niko timu ya Suswe chuo cha anga pale Tanga, nilikuwa nishasajiliwa chuo cha anga Tanga, nikuja mapumziko na nikavunjika mkono. Kwa hiyo niko tayari nishacheza miaka miwili pale, nilikuwa naenda kusajiliwa Coast. Umeona? Kwa hiyo kwenda kusajiliwa Coast ndio nikaja nikavunjika mkono. Kwa hiyo sasa ndoto zangu sasa kusema da nitafanya. Kwa na kila hata nikijibia, lakini kila nikijibia akinikuta mzee akinikuta uwanjani, ananikuta anasimamisha mpira, anasema naomba mnitolee nje huyo kijana. Umeona? Kwa hiyo mashabiki, haiwezekani nini bwana si, lakini ndio hivyo utafanyaje? Mzee kaamua. Refa akamwambia toka, inabidi nitoke tu. Enda nje na vua jezi basi nakasirika na nuna nalia naondoka zangu. Lakini ndio hivyo ndafanyaje? Ndio mzee kashasema bwana mimi sitaki kuona kwenye ndoto za football tena.
Una mchango gani katika timu ya Bongo Flava FC?
Yeah, of course kama kapteni, unajua kwamba mimi ni fundi wa mpira, unajua nipo kama timu, alafu mimi ndio muongozaji wa timu, wa kila kitu cha timu ya Bongo Flava, then mimi ndio kila kitu. Unaona paka home jezi nini nini nini, vifaa vya timu vya Bongo Flava mzima vinavishi kwangu. Kwa hiyo ni kapteni ambaye wanamtegemea kabisa kwamba ni fundi wa mpira ambaye anasaidia timu kabisa.
Sawa sawa.
Unajua ya. Kwa hiyo wananipenda pia, unajua tunapiga kazi pamoja.
Sawa. Chamber Squad, tuzungumzie Chamber Squad. Kitu gani ambacho unakimiss kwenye Chamber Squad?
Ya, tunamisi vitu vingi, tunamisi Chamber Squad, unajua kwamba mlikuwa na meza ya watu watano au watu sita, alafu ukakuta ghafla tu watu kama wanne wote hawapo kwenye meza ambayo kila siku mnaweza kukutana kwamba da bwana washikaji wako mbona tumebaki tena wawili au tumebaki watatu katika watu saba, unasema tumebaki watatu, mnaweza kujifikiria inakuwaje. Kwa hiyo unamisi vitu vingi, kwa hiyo unamisi labda da unamisi zile way back learning za Kaobama, unamisi bwana way back jinsi ninavyolearn na MSB, labda ninavyolearn na Jizi Mabovu alikuwa mshikaji wetu, unajua zile. Kwa hiyo tunamisi vitu vingi, unajua. Kwa hiyo unamisi kabisa kuona da labda Nula ametulia, hataki kufanya muziki, mambo vitu vimekuwa vingi, pia ana stress zake, unajua. Kwa hiyo tunamisi vitu vingi Chamber Squad, tunamisi kwanza zile parties tizu za kila mwaka kwenda Dodoma kufanya party mwisho wa mwaka, kwamba unajua bwana mwisho wa mwaka kuna hela yetu Dodoma, tutaenda kuichukua nyingi ya kutosha. Unaona, kwa hivyo unamisi. Namisi vitu vingi, namisi mwanangu kwa Obama.
Unafikiria kuirudisha tena Chamber Squad labda?
Of course mimi nilikuwa ni member Chamber Squad, unajua. Kwa hiyo kurudisha Chamber Squad tena inakuwa ni ngumu, unajua kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi vitu vingine viendelee. Alafu Chamber Squad ilikuwa kama hata Obama mwenyewe alikuwa, unajua Chamber Squad haikufanyaga vitu vingi sana kwenye muziki. Ila Obama alikuwa ana fadhila la Chamber Squad kwa sababu alilelewa Dodoma na kila kitu vyake vilikuwa vimeanzia Dodoma. Kwa hiyo akawa kila nyimbo yake lazima ihitaji Chamber Squad. Lakini Chamber Squad kwenye muziki haikuweza kufanya nyimbo nyingi ambazo hata leo ukisema bwana Chamber Squad hata iliacha hata album au iliacha nyimbo zaidi ya 5 6 au vipi, lakini zile zilikuwa hakuna. Kwa hiyo zikopo nyimbo chache tu ambazo zilikuwepo, lakini watu kwa wanaikubali Chamber Squad kupitia wale watu vinara ambao wako ndani ya Chamber Squad. Yeah.
Se, pole sana. Najua inawezekana ikawa inakuumiza kwa namna nyingine kwa sababu washikaji kwa kiwango nani wameshatangulia na nini.
Tuombee dua.
Tuwaombee dua. Kwenye Chamber Squad ukiachilia mbali wale ambao tulikuwa tunawaona au tunawafahamu, inawezekana kuna wengine ambao walikuwa nyuma wanasubiri labda nafasi yao ifike wanao watoke. Nini ambacho kinaendelea? Mmeamua sasa kila mtu aendelee tu na mitikasi yake kimpango wake, au kuna namna ambayo combination ipo mnaendelea kupeana support za kazi kimziki?
Yeah, of course kila mtu sasa hivi anafanya project zake kwa sababu kama Daki anafanya Dark Master anafanya project zake, nadhani Nula amesimama kabisa habari za muziki. Kwa hiyo zeni tulobaki ni watu wawili. Kwa hiyo labda zaidi labda wale madogo ambao waliacha Ngwea, Danger Vu, Mila na Jordan ambao pia mmoja alichuaga na Wema, lakini sasa pia mambo mengine mambo yashakuwa separate. Kwa hiyo wapo pia nao watajua wenyewe wanafanya vitu gani au wanafanya vitu gani kwenye huu muziki, lakini kikubwa ni kujua cha kufanya. Labda kila mtu ni project ambazo anatakiwa zisimame mwenyewe kama mwenyewe au mimi kama mimi. Ndio hicho cha msingi, kusimamia tu kazi zangu zinaendaje, zinawafikia vipi raia, nini nitapata, nini kikubwa ambacho nitaingiza hata niweze hata kumsaidia bi mkubwa wake Ngwea. Ndio hicho kikubwa.
Okay.
Yeah.
Najua uko karibu na unamtazama zaidi Bi Mkubwa wa Ngwea. Kitu gani ambacho umefikiria kukifanya katika kuhakikisha kwamba ananufaika na kazi za mwanaye ambazo labda aliziacha au ambazo zilikwisha toka?
Yeah, of course nilikuwa na mpango muda mrefu sana wa kuachia hata albamu ya Kaobama. Unajua albamu ya Kaobama kwa sababu Kaobama pia aliacha nyimbo nyingi. Unajua pia niliweza kukusanya nyimbo nyingi na nyimbo zaidi ya 30 pia zipo unajua. Kwa hiyo lakini tulishindwa kuachia nyimbo kutokana hakuna mwendelezo. Unajua kwa hiyo huwezi kuachia nyimbo tuseme bwana tunaachia nyimbo redioni leo. Nini baada ya nyimbo kutoka? Kwa sababu labda ringtone, YouTube, labda nini nini kitafika kwa bi mkubwa, unajua. Kwa hiyo tulibidi tu stop kwanza. Pia kuna foundation ya Kaobama ambayo iko chini ya Majani na Brother Ken, ambaye Brother Ken Mangwea ambaye ni kaka yake Mangwea pamoja na mimi. Kwa hivyo vitu vipo na mpango upo wa kutoa albamu ya Kaobama ni muda mrefu upo, lakini pia watu watarajie muda ukifika watu watakuja kuisikia albamu ya Kaobama imetoka. Nadhani hata kwenye mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 10 huko watu wataweza kupata albamu ya Kaobama. Kikubwa ni kumsaidia bi mkubwa, kwa sababu kama mwanae aliacha jasho ambayo ameliacha, inabidi sisi wenyewe tulipambanie ili na bi mkubwa apate kile ambacho mwanae alikiacha.
Una wito gani sasa kwa wawezeshaji, makampuni, wadau katika kufanikisha album inatoka na inasimama vizuri katika mauzo ili iweze kusaidia familia?
Hiko ndio cha muhimu, kwa sababu ni kutafuta wadhamini na kutafuta nini ambaye mtu anaweza kuisambaza hiyo album, unajua. Kwa hiyo kama tunaweza kuongea na watu hao makampuni au mtu binafsi anaweza kusema bwana, mimi naweza kutoa kiasi hichi kuinunua album na mimi nikuanza kuisambaza mwenyewe, tunamkaribisha aonane na mimi au aende hata kwa bi mkubwa Morogoro, kwa sababu akishafika kwa bi mkubwa Morogoro ataambiwa kabisa kaonane na M to the P. Kwa hiyo atakuja kwangu, mimi nitampa maelekezo yote ambayo yanahusu kuhusu albamu ya Kaobama. Kitu gani cha kufanya, tuchambue nyimbo ngapi ambazo tutakupa kwenye albamu zitoke, nyimbo ngapi zibaki zitoka albamu ijayo. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakaribisha mtu binafsi, kampuni yoyote ambayo inanisikia sasa hivi na ambayo inataka kusponsor albamu ya Kaobama aje tu. Yeah.
Kwa kimsingi ni kwamba sasa hivi inawezekana kama familia ya Ngwea imekukabidhi majukumu yote na usimamizi wa kila kitu.
Yeah, of course mimi ndio kila kitu, kwa sababu mimi mkubwa mwenyewe anajua kabisa mwanae ameondoka, lakini mwanae alobaki ndio mimi. Kwa hiyo na vitu vingi vya familia vingi naviendesha mimi. Kwa hiyo unakuta hata mara kwa mara kwa bi mkubwa anaenda mimi. Hata bi mkubwa mwenyewe hata akiwa na matatizo moja na mbili atanipigia mimi. Mwanangu bwana, tatizo hili na hili, sina hii unga, sina nini, sina nini, itabidi ujipige. Bibi mkubwa utaweza kumtumia hichi na kile. Kikubwa ni kumpambania bi mkubwa, kwa sababu alikuwa anajua kabisa bi mkubwa anamisi vitu vingi, anamisi kipindi ambacho labda tunasafiri kwenda Mwanza, tunasafiri kwenda Mbeya, Dodoma na mwanangu Kaobama kwenda kwenye mashow, lakini tulikuwa tunaweza kusimama Dodoma kwamba bi mkubwa sogea barabarani, au sio? Kilichokuwepo kimzigo hiki hapa, bi mkubwa sisi tunaenda kutafuta hela mbele huko, unajua zile. Kwa hiyo bi mkubwa mwenyewe anamisi zile, miaka kibao imepita, unajua. Kwa hiyo kumbuka sababu mwanangu alikuwa akipita hapa lazima waniachie kibahasha. Sasa hivi bahasha sasa hivi hamna. Kwa hiyo bi mkubwa anamisi hivyo vitu.
Sawa.
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe umekifanya kikubwa kwa Ngwea katika kumuenzi baada ya kifo chake?
Yeah, kikubwa ni kuenzi, ni kufanya hizi memory, unajua kumbukumbu, lakini kumbukumbu nyingi nilifanya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Unajua, kwa hiyo mwaka wa tatu na mwaka wa nne na mwaka wa tano ambao umeingia pia na mwaka wa sita. Sababu tarehe ya Kaobama ni tarehe 23 na tarehe 28 mwezi wa 5, unajua ambayo siku amefariki. Kwa sasa ile tarehe 28 mwezi wa 5 inaingia kila mwaka kuanzia mwaka mitatu minne nyuma ilikuwa inaingia kwenye Ramadhani. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo kabla tuseme tuandae tamasha, labda tuandae nini, unajua vile vinaingia ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo vitu vingi viko vina stop, kunashindwa kufanya kitu chochote, unajua. Kwa hiyo labda nadhani alinufaika la vitu labda vya miaka miwili mitatu iliyopita nyuma, lakini imebaki yote kwa basi tunaomboleza tu, kwa sababu siku ya Kaobama ikifika, memory ya Kaobama, tutaenda Morogoro kwa bi mkubwa, bwana tumekuja na hichi mkononi, tufanye mitha, twende kanisani, twende makaburini, tukafagilie, tukaombe dua. Basi kila mtu kama kuna msosi, mtu atapiga, kila mtu atasambaratika, atarudi makwao. Ndio hicho kilicho kinafanyika basi.
Watu wengi huwa wana appreciate kwa nafasi ya mtu fulani kwenye maisha yake ya kimuziki. Wengine wanachora tattoos, umeona bana, wengine kila mtu anafanya kwa namna yake. Nilisikia una tattoo ya Ngwea ka Obama, ni kweli?
Yeah, of course, sababu Kaobama alikuwa mwanangu ambaye niliweza kuishi naye kwenye nyumba moja, chumba kimoja zaidi ya miaka 15, ambaye ni pacha wangu kabisa, ni family friend. Hata bi mkubwa wake ambaye sisi tukiwa tukiishi Morogoro, tukienda kwa mama yake tukilala, unajua bi mkubwa anashindwa kutofautisha Kaobama nani, M to the P nani. Kwa hiyo mpaka tukawa tunafanana. Kwa hiyo mimi siwezi kukosa kumfadhili, unajua. Kwa hiyo ni mwanangu ambaye niliweza kumchora kabisa picha kubwa Kaobama na maneno mazuri ambayo nimemwandikia huko alipo, apumzike kwa amani. Mwanae nipo.
Huku na naendelea kupambana, naendelea kumpambania. Kwa hiyo ninampenda mwanangu, kwa hiyo ndio maana niliweza kumchora picha kubwa kwa Obama naye kwenye mwili wangu.
Iko wapi? Tuione.
Hapa
Tuione kwa sababu kwa niaba ya mashabiki na wapenzi wa Obama.
picha ya Obama hii hapa nimeweza kuchora hapa.
Okay. Na hapo umeandika nini maelezo hayo?
Ya, hapa nikaandika maneno mazuri tu, maneno ya mwanangu kwamba namfariji, nampenda pia, na apumzike kwa amani alipo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo niliviweza kuviandika vingi na vyenye upendo tu kwenye moyo wangu. Yeah.
Ilikugharimu kiasi gani tattoo?
Ilinigharimu hela nyingi, kwa sababu nilichora hela nyingi, nadhani ni hela nyingi nilichora chini kama sipendi kuviongelea ambavyo thamani la pesa ambayo nimelipa. Ila cha umuhimu ni kujua kitu gani nimefanya ambacho kinamhusu mwanangu basi.
Baada ya mama yake kuona, aliona tattoo mama mzazi?
Yeah.
Kitu gani alikwambia cha kwanza kabisa baada ya kuiona?
Ama anajua kwanza ni mapenzi kwanza yeye, anajua kabisa mapenzi yangu mimi na mwanae anayajua. Unajua kwamba anajua M to the P au Mgaza mdomo mwanangu anaweza kufanya chochote cha kuhusu mdomo rafiki yake. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba mwanae alikuwa na marafiki wengi, lakini rafiki mkubwa wa mwanae alikuwa ni huyu ambaye anaweza kutunza siri zake. Kwa hiyo anajua kabisa thamani yake kwa mwanae.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana. Na hivi una tattoo ngapi mwilini?
Na tattoo nyingi.
Hii hapa ni nini?
Hii hapa. Hii tattoo ya njia. Hizi safari, unajua mimi msafiri. Unajua mimi msafiri, njia za safari South Africa nini nyingi hapa nimechora hii genge langu 26 27. Kwa hiyo unakuta kuna magenge, kina Nyandu Tozi ni 26, mimi ni 27. Unajua zile tukio maisha yetu ya South Africa tunapoishi huko. Kwa hiyo hizi ni njia nyingi. Kwa hiyo nimechora tattoo nyingi, majina sijui nini, vitu kibao. Kwa hiyo na tattoo chini ya 6 7 8 zipo kwenye mwili wangu.
Okay.
Yeah.
27 ina maana gani kwenye maana ya maisha ya huko South Africa?
27 ni watafutaji. 27 yote ni mtafutaji. Unajua mtafutaji Skoko, ndio maana najiita mimi wananiita AKA Skoko. Skoko 27 ni mtafutaji. Unajua kwa hiyo South Africa kuna watu wanaishi kwenye magenge kama unavyoona Ulaya kina Park Life, kina Didi, kina labda unaona kina Notorious pia wanaishi kimagenge. Kwa hiyo kuna South Africa kuna 26, kuna 27, kuna 28. Unajua kwa hiyo 28 mshikaji wake ni dogo lao 26. 26 ni watoto ambao bwana mimi 27 nimeenda kutafuta mali labda nini, nimepambana huko nimepata. Lazima namletea 26 kasebenze, kauze, lete mpunga wangu usizingue. Unajua mimi mzee wa mchailo. Yaani nikikuonesha hivi unajua unamaanisha yani mtafutaji unajua. Kwa hiyo mimi mzee wa mchailo. Kwa hiyo nikamwambia dogo lao kauze, lete mazaga yangu tumalizane mimi na wewe. Ndio 26 wale pale kila dogo wa mimi wadogo zetu. Unajua unaona? Kwa hiyo 27 ni big ambaye kashapita zote hizi, lakini 27 28 amtambui 26. Unajua kwa hizo namba zenyewe pia zina upinzani ndani yake kwamba namjua yule dogo lao miausho. Naweza nikapiga kazi nikampa kazi afu mwisho wa siku asilete hela akaandamizi nguo tu unajua. Lakini mimi namkubali 26 kwa sababu 26 mwanangu nikimwambia dogo lao faster kama upepo. Unajua anamaliza. Kwa hizo namba zipo zinasaidia South Africa.
Sawa. Okay, 2020 ndio hii hapa, project imeshatoka, usimwambie mtu, ni ya kwanza kabisa ambayo imefungua mwaka.
Yeah.
Tutegemee back to back kwa mwaka huu.
Yeah, of course ni back to back. Tuko Touch Sound, tupo home kabisa, studio kabisa, tunafanya kile tunachokitaka. Kwa hiyo ni muziki mzuri inabidi tuwafikishie tu mashabiki wetu, unajua. Kwa hiyo tuna opportunity nyingi ya kufanya kazi kwa 2020 hapa sasa hivi. Kwa hiyo ni back to back, ngoma zipo nyingi ndani studio. Ngoma na JMO, ngoma na TID, kuna ngoma na Mario, kuna ngoma na Makochali huko sijui. Magoma yapo yani. Kwa hiyo watu wategemee back to back zinakuja. Kwa hiyo michairo na mipunga tu, video kali, basi mziki wafikie huko mjini. Yeah, of course kwenye nini platform zote za mitandao unaweza kunipata YouTube, wana Google tu M to the P, wanakutana na vitu vyote vya kwangu. Then Instagram M to the P yenye M yenye 2 yenye T yenye H yenye AA alafu ina P. Wanakutana na mimi Mtuza Mgaza Pembe.
Mzuka M to the P huyo hapa. Hii hapa ni Concept TV. Asante kwa kuwa karibu nasi. Shukrani sana kwa DSTV ambao wao ndo wamewezesha kuweza kutufikisha hapa Sinza kukutana na M to the P na kupiga naye story nyingi sana. Mimi naitwa G14, endelea kuwa karibu na Concept TV kwa ajili ya exclusive nyingi nyingi zaidi ambazo utakutana nazo.